Watoto, tuingie tutoke kwa mlango. Tuingie. Mtaka kuingia? Haya sawa. Haya, tuingie. Tuingie ama tu? Ha? Hmm? Haleluya. Asante Bwana, asante Mungu wetu. Uinuliwe Bwana, upewe sifa Bwana. Hakuna aliye kama wewe. Baba, tunakujua wewe ni Mungu mwaminifu ndani ya maisha yetu. Sifa na utukufu ni zako Bwana, katika jina la Yesu. Haleluya. Asante Bwana. Tutaongozwa katika kitabu cha Zaburi mlango wa Zaburi 93 mstari wa kwanza na kuendelea kidogo pale. Ni kujua kwamba Mungu wetu ni mfalme na badiliki. Watoto tuingie tafadhali. Hey, tuingie kama ni wa kuingia tuingie tafadhali. Hey, tukuje tuingie tukae. Hey, watoto kama hey, tuingie tukae kwa kiti. Hey, kuja. Kuja, sitaki mtoto kwa mlango, na nikipata mtoto kwa mlango nitachuna masikio. Haya, enda, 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 kalia pale. Kalia pale. Kila mtu akae kwa kiti yake. Yes. Hapo. Alafu muangalie mbele, si ndio? We, michezo kanisani sitakangi. Hivi vitu tutoe. Haya, tukae, si ndio? Yes, good. Asante. Haya. Maandiko yanasema Mungu ndiye mfalme, habadiliki. Yeye amebaki kuwa Mungu leo, kesho na hata milele. Anasema kwamba Bwana anatawala, amejivika utukufu. Bwana amejivika utukufu na amejivika nguvu. Dunia imewekwa imara, haitaondoshwa. Kiti chako cha enzi kimekuwa thabiti tangu zamani. Wewe umekuwako tangu milele. Ni mambo ambayo tunafaa tujue kwamba tukiwa mahali hapa tunamheshimu na tunajua yeye ni mfalme wa wafalme, ni mkuu wa wakuu. Yeye ndiye kiongozi. Yeye ndiye kiongozi. Kila mmoja anatamani kumuona. Anatamani kumuona, anatamani kumfuata, anatamani kumjua, kwa sababu alikuumba akakuweka katika duniani ili ukaweze kuwa na afya njema, ukaweze kuifanikiwa, ukaweze kuona akiwa karibu na wewe. Kwa hivyo mkae mtulie tafadhali. Kwa hivyo anasema habari zimeinua, zimeinua. E Bwana, habari zimeinua sauti zake, bahari zimeinua sauti za mawimbi yake. Yeye ni mkuu kuliko ngurumo ya maji makuu na mkuu kuliko mawimbi ya bahari. Bwana aliye juu ni mkuu. E Bwana, sheria zako ni imara. Utakatifu umepamba nyumba yako pasipo mwisho. Kwa hivyo akiahidi ameahidi, akisema amesema. Kwa hivyo hakuna lingine ambalo litakuja kusema kinyume na yale ambaye amesema. Kwa hivyo tutatumia hiyo mwongozo kumwalika mahali hapa, kuambia yeye atende jinsi alivyotuahidi atatenda, aendelee kuonekana hata katika ibada, endelee kuonekana katika kila vitengo, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu wetu, Baba wetu, uinuliwe Bwana, upewe sifa Mungu wetu asubuhi ya leo. Nasema kilio kitavuma usiku, lakini asubuhi na mapema Kitakuwa kimeondolewa, kuonyesha kwamba Bwana unatupenda, Baba unatujali, unatuwazia mema. Hakuna siku ambayo wanao watatengwa na wewe. Bwana Mungu wangu, umewaweka kwa mabawa zako, unahakikisha kwamba umewapatia ulinzi katika jina la Yesu. Baba, ninakuinua asubuhi ya leo. Ninajua Bwana Mungu wetu ni wewe Mungu ambaye tunatarajia kukuona mahali hapa. Ni wewe Bwana ambaye tunatarajia kuona ukuu wako mahali hapa, kwa sababu umetufanya kuwa washindi. Hatujazimia, hatujashindwa kuamka, hatujashindwa Bwana. Baba Mungu wangu, katika miili zetu hatujalemewa. Tumeona ukuu wako, tumeona ukuu wako, tumeona utakatifu wako. Endelea Bwana kuinuliwa mahali hapa. Endelea Bwana kutawala mahali hapa, kwa sababu wewe ni Mungu. Nasema kwamba amelaaniwa yule ambaye atamtegemea mwanadamu. Ni kwamba Bwana unatamani tu kuona mtu ambaye anakutegemea wewe Bwana, anakutafuta wewe Bwana. Najua Bwana ukiwa upande wake hatalemewa na chochote, hatashindwa na chochote. Tunatumia neno hili Bwana kukupa sifa zote, kukualika mahali hapa, kukuandalia mahali pazuri ambapo Bwana utatamani kushuka kwa haraka katika jina la Yesu. Nasema kwamba Bwana, wakati utashuka Baba, wengi watakombolewa, wengi watainuliwa, wengi watapanguzwa machozi yao katika jina la Yesu. Asante Bwana majeshi. Baba, uinuliwe mfalme, uinuliwe Mungu wetu, uinuliwe Simba wa Yuda, uinuliwe mfalme, tegemeo la maisha yetu, nguvu za maisha yetu. Baba, tunakuinua, nasema Bwana uinuliwe, uinuliwe mfalme, uinuliwe Mungu wetu. Asante Baba yetu, tunapokuinua, tunapokutukuza, tunapokusifu, tunajua Bwana wewe ni Mungu wa pekee uketie katika kiti cha enzi. Baba Mungu wangu, nafurahishwa kuona ukiwa unaabudiwa, ukiwa Bwana unainuliwa, utukufu wote ukija kwako katika jina la Yesu. Na hayo yote Bwana tulishuhudia katika mtumishi wako Daudi. Wacha Bwana ukapewe sifa katika jina la Yesu. Nasema hata kupitia katika kuabudu, kupitia katika nyimbo Bwana utakomboa wengi mfalme. Yule ambaye alikuwa ameonewa, Baba utaachilia heshima zake katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asubuhi ya leo tunajua Bwana ni siku njema. Unasema kwamba itashinda siku ya jana, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye utachukua ushukani na utatenda zaidi mfalme. Utatamani kuinuliwa na kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yetu, asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Yesu, asante Mfalme, asante Jehova. Tuinue tu mikono yetu juu tunapomwabudu Mungu wetu. Asante Bwana, asante Mungu wetu, asante Baba yetu. Tumwabudu nani Bwana? Tumuinue nani kama sio wewe? Asante Yesu, asante Bwana, asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Mungu wetu, asante Yesu, asante Yesu. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Yesu, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele, kama sio ningekuwa wapi? Kama sio wewe, Umejawa, umejawa na rehema. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, umejawa, umejawa na rehema. Na neema tele, umejawa, umejawa na rehema. Na neema. Asante Bwana. Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio uzima wako, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele, kama sio Yesu, kama sio wewe, umejawa Baba, umejawa kama sio kibali chako, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Oh, umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele, kama sio Yesu, Yesu, oh Yesu, asante Baba yetu, kweli Yesu, tungekuwa wapi? Oh, umejawa, oh Yesu, oh umejawa, oh Yesu. Asante Bwana, kama angekuwa wewe Bwana, tungekuwa wapi Mfalme? Wengine tungekuwa tumesaulika, wengine hatungekuwa mahali tulipo Bwana, lakini kwa sababu ya ukuu wako, kwa sababu ya upendo wako Baba, tuko jinsi tulivyo na kuheshimu Mfalme, kwa sababu wewe ni Mungu wa upendo. Wewe ni Mungu ambaye unapenda wanao. Wewe ni Mungu Mfalme. Baba, tunakuinua Bwana. Asante Baba yetu, asante Jehova, asante kwa kupeana kibali, asante kwa kuonekana Bwana, asante kwa kutawala. Asante Baba yetu, asante Mungu wetu. Nasema kwamba hautawaza kama mwanadamu, wewe utabaki kuitwa Mungu katika jina lako Bwana. Nasema wakati mwanadamu atafika mwisho, na wewe utashuka na utaonekana katika jina la Yesu. Asante Baba yetu, asante Bwana, asante Bwana, asante Baba yetu.
Asante Mungu wetu, Baba yetu, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Baba yetu, tunakuinua Bwana, tunakupa sifa Bwana. Yesu inuliwe Bwana. Asante Baba yetu, asante Mungu wetu. Oh, maisha yangu, maisha yangu uyafanye jinsi wewe upendavyo. Maisha yangu, maisha yangu uyafanye jinsi wewe upendavyo. Maisha yangu, oh Yesu, maisha yangu, oh maisha yangu, maisha yangu, uyafanye jinsi wewe upendavyo. Huduma yangu, huduma yangu uyafanye jinsi wewe upendavyo. Huduma yangu, huduma yangu, huduma yangu uyafanye jinsi wewe upendavyo. Huduma yangu, huduma yangu, huduma yangu uyafanye jinsi wewe upendavyo. Asante Baba yetu, tunakuinua wewe Bwana, tunakuheshimu wewe Bwana, wewe Mungu wa pekee, tunakuinua Mfalme, Mungu wa pekee, tunakuheshimu Mfalme, Mungu wa pekee, katika jina lako Bwana. Unafurahisha Bwana, unafurahisha Mungu wangu, unafurahisha Baba yetu, unafurahisha Mungu wangu, unapendeza katika maisha yetu, unapendeza katika kazi yako, unapendeza Mfalme katika watoto, unapendeza Mungu wangu. Asante Bwana, uinuliwe, pewe sifa Bwana asubuhi ya leo, pewe sifa Mungu wangu. Asante Bwana, asante Bwana. Baba, fadhili zako Baba za milele. Yesu Baba, oh Baba, fadhili zako Baba za milele.
Fadhili zako Baba za milele. Baba tena, asante Mungu wetu. Oh Yesu, twakuabudu, fadhili zako Baba za milele. Asante Bwana, utukuzwe Yesu. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Oh Baba, fadhili zako Baba za milele. Oh Yesu, wewe Mungu wetu. Oh Yesu. Oh, jina lako Jehova Nisi, fadhili zako Baba za milele. Oh Yesu, oh asante Baba yetu. Oh, jina lako Baba Jehova Rafa za milele. Asante Yesu, oh Yesu, oh Yesu. Oh Baba, kuinua Baba wa milele. Oh, asante Baba yetu, tunakuinua wewe Bwana, tunakuheshimu wewe Bwana. Oh, jina lako lina nguvu Baba, ni wa milele. Asante Baba yetu, tunakuinua Mfalme. Oh Yesu. Oh, yote ni yako Bwana, fadhili zako Baba za milele. Asante Yesu Kristo, tunakuinua Bwana. Oh Yesu. Oh, jina lako Bwana iko na uwezo Baba, ni wa milele. Asante Baba yetu, tunakuinua Bwana, tunakomboa ibada Mfalme, tunakomboa kila mmoja. Baba, uinuliwe Baba, ni wa milele. Asante Bwana. Oh Yesu, oh Mtakatifu, Bwana mabwana. Oh Baba wa mbinguni, fadhili zako Baba za milele. Oh, thank you Lord Yesu, usiyeshindwa Bwana. Asante Mungu wetu. Oh, Mungu wetu leo Bwana, fadhili zako Baba za milele. Asante Baba yetu, tunakuinua Bwana. Asante Bwana. Haulinganishi Bwana mwanadamu Baba, ni wa milele. Oh Baba, oh Mungu wetu leo ni wa upendo Baba, ni wa milele. Asante Baba yetu, tunakuinua Bwana, tunakusifu Mungu wetu, tunakuinua Jehova. Baba, fadhili zako Baba ni wa milele. Sema wakati watu wako watakuwa wanakuabudu Baba, utashusha malaika ili aambatane nao. Oh Baba, ni wetu Baba wa milele. Mungu wa huruma, tunakuita mahali hapa Bwana. Asante Baba yetu. Wewe ni Uliniumba Bwana, nikutukuze Baba, ni wa milele. Asante Baba yetu, siku ya leo tunakuinua Bwana, tunakuheshimu Bwana. O Baba, twainua mikono yetu Baba, ni wa milele. Asante Mungu wetu, oh Yesu, oh Yesu. Oh Baba, Mungu wangu Baba, ni wa milele. Asante Baba yetu, pokea sifa Bwana. Asante Mungu wangu, asante Bwana, asante Baba yetu, tunakuinua Bwana, tunakuinua wewe Bwana. Nasema wakati watoto wako wanakuabudu kwa haki, wanakutukuza kwa haki, wanakutukuza kwa haki na ukweli Bwana, Mungu wangu, malaika watashuka na wataabudu pamoja nao. Baba yetu, tunakuinua Bwana, tukijua kwamba ni wewe Mungu wangu, wewe tegemeo, ni wewe Bwana ngao na nguzo, wewe mfalme, Mungu wa Eliya, Mungu wa Elisha usiyeshindwa, Mungu wa baraka, Mungu wa amani na upendo. Tunakuinua Bwana, tunakusifu, tunakutukuza Bwana, tunajua Bwana wewe ni Mungu. Nasema zaidi ya yote wewe umetufanya kuwa washindi, zaidi ya yote umetufanya kuwa Bwana wafalme. Wacha Bwana ukainuliwe Bwana katika ibada ya leo. Natangaza Bwana ufalme wako, natangaza Bwana ukombozi wako, natangaza Bwana Mungu wangu, katende Bwana na ukainuliwe katika jina la Yesu. Asante Baba yetu, asante Bwana. Nasema tusichoke kukutafuta, tusichoke Bwana kukutafuta, tusichoke Bwana kuandamana na wewe, maana Bwana Mungu wangu, natamani sana kuona yule ambaye atakutafuta kwa bidii, atakuwa na kiu ya kuabudu na kukusifu wewe Bwana na kutangaza ukuu wako. Asante Baba yetu, asante Mungu wangu, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Mungu wetu, asante Mungu wangu. Pokea sifa na utukufu Bwana. Asante Bwana, asante Mungu wetu, asante Bwana, asante Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Mungu wangu, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Asante Bwana, asante Yesu, asante Baba yetu. Oh, Yesu, una nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu, una nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu, una nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu, mwa Yesu.
Asante Bwana, asante Bwana. Baba, tunakualika mahali hapa. Funguka Bwana mahali hapa, funguka ukatawale na ukainuliwe Bwana. Asante Bwana, asante Baba yetu. Nasema katika Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4, ulitujua kabla hatujazaliwa, ulitujua kabla hatujaonekana katika tumbo la mama yetu, kuonyesha kwamba Bwana unafahamu na unaelewa. Najua kwamba Bwana wengine walikuwa wenye dhambi, lakini Bwana ulikuwa umewahesabu kuwa kwamba ni watumishi wako. Ninakuinua Bwana asubuhi ya leo, kijua Bwana Yesu wewe ni Bwana wa upendo. Baba yetu nasema uliupenda ulimwengu na ukahurumia wanao na ukamtuma Yesu Kristo kwa ajili yetu. Baba, tunakuinua Bwana, tunakuinua Yesu. Nasema ni asante Bwana, asante Baba yetu siku ya leo, Mungu wa baraka, Mungu wa uzima. Asante Baba yetu, tunakutukuza. Asante kwa sababu ya ukuu wako. Asante Baba yetu. Baba, wacha Bwana ukaonekane. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru.
Niseme nini Baba?
Niseme nini?
Niseme nini Baba?
Niseme nini?
Niseme nini Baba?
Kweli bali.
Bali ninashukuru.
Oh, niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru.
Niseme nini Baba?
Niseme nini?
Niseme nini Baba?
Niseme nini?
Niseme nini Baba?
Oh Yesu. Oh,
Bali ninashukuru.
oh, ulionipa, niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Baba?
Niseme nini?
Niseme nini Baba?
Niseme nini?
Niseme nini Baba?
Oh, afya ulionipa, baraka ulionipa, niseme nini Baba? Bali ninashukuru. Nini Baba?
Na Yesu Mwokozi wangu. Kitu gani kitanitenga Bwana na wokovu wako? Chakula, chakula, ni mavazi, ni mavazi, dunia. Asante Baba yetu. Yesu. Baba, Baba, jina lako litukuzwe. Baba, Baba, jina lako litukuzwe. Imba Baba, Baba wetu, Baba wetu. Imba Baba, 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 Baba wetu. Oh Baba, Baba, jina lako liinuliwe. Baba, Baba, jina lako litukuzwe. Imba Baba, Baba wetu, Baba wetu. Oh, imba Baba, Baba, Baba. Oh Baba, jina lako liinuliwe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Imba Baba, oh, litukuzwe. Baba. Oh, napotaja, napotamka jina lako litukuzwe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Imba Mungu, oh, Baba wetu, oh, imba Baba, Baba wetu. Oh, Baba, twakuheshimu, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Imba Mungu, oh, asante Bwana. Litukuzwe Yesu, oh Mungu Baba wetu. Oh Mungu Baba, jina lako lipewe sifa. Mungu Baba, jina lako Asante kwa sababu ya ukuu wako. Tunakuinua Bwana, pokea sifa na utukufu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mfalme, nasema ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante Bwana kwa sababu ya ibada kutuandalia. Asante Baba yetu kwa kuitikia ibada hii. Mungu wangu, ninakushukuru, ninakuinua. Nasema Bwana, jina lako lipewe sifa. Baba, ninaomba Bwana ukaweze kumiliki mahali hapa, ukaweze kumetamalaki mahali hapa, ukaweze kutawala, ukaweze kupenya kila mahali na uharibu kila kazi zote za mwovu. Jinsi ulivyosema hautaruhusu jambo mbaya kutendeka katika maisha yetu. Tuwekee ulinzi, tuokoe, tusimamishe katika msingi ulio bora, kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakupenda Mfalme, na wewe unatupenda zaidi. Baba Mungu wangu, tuko tayari kwa sababu ya kufanya kazi yako. Mungu wangu, Biblia inasema Yoshua akazungumza akasema yeye na nyumba yake atahakikisha anakutukuza wewe Bwana. Na najua Bwana siku ya leo, wacha Bwana kila mmoja anapoingia mahali hapa kakutane na wewe Bwana. Baba, wakati anakuja mahali hapa asione mimi, bali aone wewe ukiwa mahali hapa, ukaonekane, ukaweze kutawala. Baba Mungu wangu, ukaweze kumhudumia, ukaweze Bwana kung'arisha maisha yake, kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, tunakujua Bwana, wewe ni Mungu akutafutaye, akuombaye. Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu ambaye unatenda na unatawala. Baba, ni wakati njema ambaye tunataka tusikilize kutoka kwako. Naomba Bwana Mungu wa Israeli, tunapojifunza, wacha Bwana tuwe kama wanafunzi wa mwanao Yesu Kristo, wanafunzi ambao wako na haja ya kusikiza neno lako. Yoyote ambaye atanisikia huko nje, yoyote ambaye atanisikia mahali hapa, wacha Bwana Mungu wangu kamguze na ikatende kazi, kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu. Ni kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen, amen. Nataka tuingie kwa mafundisho. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Tunapojiandaa kwa ajili ya mafundisho, pate tu hiyo wimbo utakuwa mzuri. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, oh, Bwana anatenda, ametenda mema. Ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, oh, utukufu ni wake Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, Yesu. Oh, sifa ni zako Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, Yesu. Oh, Bwana wa mabwana, wewe umetenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, Bwana wetu, oh, ametenda mema. Oh, ametenda mema. Oh, ametenda mema. Mema, ametenda mema. Mema, ametenda mema. Oh, ametenda mema. Ametenda mema.
Ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, yeye ni wa ajabu, yeye ni wa ajabu, ametenda mema, mema, ametenda mema, oh, ametuponya, oh, ametuokoa, oh, ametukomboa, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, kweli ametenda mema, kweli ametenda mema, kweli ametenda mema, kweli ametenda mema. Cheza kidogo tu ndio tuende kwa mafundisho. Cheza kidogo tu. Wewe, haya, fanya hivi. Na unacheza. Fanya hivi. Twende hivi. 1, 2, 3, 4. Jesus. Amen. Amen. Tunajua leo Mungu ametutengeneza. Mungu ametuandaa sawa sawa. Anasema kwamba haitaenda kulingana na mawazo ya mwanadamu, lakini itaenda kwa sababu ya mawazo yake. Anasema kwanza, malaika wa mbinguni wanaposhuka watashuhudia kile ambacho mnafanya, na nasema kwamba kutakuwa na confusion yoyote, ni kwamba yeye akiwa amekupenda amekupenda. Kwa hivyo nataka niingie katika maandiko matakatifu, maandiko ya Mungu. Anasema vyote vitaondoka, vile ambavyo tunaona vizuri vinameremeta, vinapendeza, vitaisha, lakini neno hili halitaisha, litaendelea kusimama na litaendelea kudumu. Ndio maana mimi nimejifunza kwamba wamtegemeaye Bwana watapata taji. Naona kwamba Mungu akasema anamtuma malaika na kila kitu ambacho mtu alifanya kiko kwa mikono ya huyo malaika. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba Mungu anagawa zawadi ama anagawa kulingana mshahara kulingana na vile wewe unajitahidi. Ndio maana Biblia inasema kwamba kama wewe ni mwenye dhambi, sababu imefika wakati hata wakati tunahubiria watu wengine wanaona kwamba tunaudhi. Kwa hivyo anasema kwamba hiyo isiwajalishe. Kila mtu atalipwa kulingana na matendo yake aliyofanya, kulingana na kazi aliyofanya. Kwa hivyo wakati nasoma hilo neno natafakari, najua kwamba ninahitaji nijitume sana na nijielewe mimi mwenyewe. Nakumbuka Danieli siku moja Akiwa msituni, kawa anahubiri, anahubiri, lakini Biblia inasema kwamba kulifika wakati kawa hata miti inasikia. Kila chochote ambacho Mungu alikuwa ameweka duniani kilisikia sauti ya Bwana. Kwa hivyo wakati mwingine, wakati tunaenda kulingana na uwezo wetu ama kulingana na akili zetu, tunapata kila kitu kinaanza kuharibika kwa sababu tumegeuka. Ndio maana Yoeli, Biblia inasema kwamba nabii Yoeli akaambiwa waambie wararue mavazi yao. Mavazi ni kuonyesha wararue mambo ambayo yamewafunga, wamejiingiza ndani. Wararue mioyo zao, ni kwamba zimeingiwa na makwazo, zimeingiwa na mizigo, na hizo ndio zinafanya, ukiangalia vizuri unaona wengi tunapelekwa mbio na pressure. Kwa sababu gani? Kuna mambo mengi ambayo tumebeba kifuani na unapata inaleta balaa. Lakini kwa sababu ya hiyo, Mungu akijua kwamba moyo wako uko na kasoro, akasema, kaambia Yoeli, enda tu waambie kama wako na wanaweza kunijua mimi kwamba ni mimi ndio niliweka katika duniani, wararue mioyo zao, watubu. Baada ya kutubu wataniona tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema tujue hayo. Mwanadamu anataka kuudhi, mwanadamu anataka kila mara akae akiwa amekukwaza, hataki aone ukiwa na amani. Lakini Mungu, Biblia inasema kwamba ni wa upendo, anataka kuona kwamba wewe umekaa na amani, mwenyewe unajijua na unajifahamu na unajua unipendo. Hata kama anasema kwamba hata kama watakuchukia, lakini ujue kwamba mimi sitakuchukia, nitakupenda zaidi. Kwa hivyo haya yote unapata kwamba yako katika neno la Mungu. Lakini nataka niingie katika mafundisho imara ya Mkristo. Imara ya Mkristo. Kristo aliye na imara, amesimama imara, ni Mkristo wa aina gani? Kristo ambaye ana wasiwasi, anajua kwamba hata kama nitalala njaa leo, lakini Mungu hataruhusu. Biblia inasema kwamba usiku utang'ang'ana sana, lakini asubuhi na mapema Mungu hataruhusu uendelee kung'ang'ana. Anasema kwamba ameondoa. Kwa hivyo hayo yote ukisikia Mungu anazungumza mengi ya aina hiyo, ni kuonyesha kwamba anataka kuona imara ya Mkristo amesimama namna gani. Ni mtu ambaye amesimama namna gani, anajielewa namna gani, anajua ni nani. Wengine wameanza kuabudu wanaume, wengine wanaanza kuabudu wanawake, wengine wanaanza kuabudu watoto, wengine wanaanza kuabudu majirani. Lakini Mungu ambaye alikuumba anataka aone kwamba wewe unajitahidi kwake, unajua yeye. Hata kama watu wataona kama wewe umechanganyikiwa, lakini wewe ni vizuri ujielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitafunza kuhusu imara ya Mkristo. Ambie mwenzako imara ya Mkristo. Imara ya Mkristo. Tutajifunza kwa sababu ya imara ya Mkristo. Utanifungulia kitabu cha Zaburi, Zaburi 112 mstari wa kwanza. Zaburi 112 mstari wa kwanza. Najua kuna kitu ambacho Mungu anazungumza kupitia kwa mtumishi wake, na anazungumza kwa ajili ya furaha ya mtu mwema, mtu ambaye amesimama imara, imara ya Mkristo. Kuna mtu alisema kwamba raha jipe mwenyewe, ni kuonyesha kwamba hajasema ufanye raha Hapa na pale, lakini anasema ndani ya moyo wako hakikisha umethibitisha furaha, hauna kikwazo. Na hata ukiona mtu anataka kukukwaza, mkataze mapema sana, mahali penye unaelekea ni pa kuchafua moyo wangu, kwa hivyo hachia hapo. Biblia yangu inasema kwamba msifuni Bwana. Heri mtu yule amchaye Bwana, mtu yule apendezwaye sana na amri zake. Alafu mbili anasema watoto wake watakuwa wenye uwezo katika nchi, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Alafu anasema tatu, nyumbani mwake kuna mali na utajiri, haki yake hudumu milele. Haya ni mambo ambayo Mungu anazungumza kupitia kwa huyu jamaa Daudi. Daudi anajifahamu na anajielewa, anajua kwamba hata kama watu wataniona sifai, lakini Mungu wangu. Unajua ni afadhali watu wa kuona ufai, lakini Mungu awe ameonyesha upendo mwingi sana katika maisha yako. Ndio maana anasema ni nani? Ni nani atakaye? Ni nani atakaye? Kama mwana mpotevu alipochanganyikiwa na ile sauti za wanadamu, enda ukaitishe mali, lakini baadaye haikumsaidia. Wakati alirudi, baba yake alisahau yote. Kwa hivyo baba anataka kuona tu jinsi unavyokuja. Nani? Tafadhali. Sitaki kusikia kelele huko nje. Kwa hivyo tunafaa tujue kwamba msifuni Bwana katika furaha. Kuna wakati unaweza sifu Mungu, na Mungu anapendezwa sana wakati unamsifu kabla hata hajafanya. Unamsifu. Mungu anapenda sifa sana. Kwa hivyo Mkristo imara ni Mkristo ambaye anajua kwamba Mungu uliyeniumba, hata kama jaribio hili limekuja kwangu, lakini mimi ninajua wewe ni Mungu wangu. Unaona? Wewe ni Mungu wangu na utabaki kuitwa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu unasikia kwamba hata katika dunia ama Kenya tunasherekea ushujaa, na Wakristo tunafaa tuwe tunasherekea ushujaa kwa kile ambacho sasa wewe unayumba yumba, haueleweki huko hauko, yani mtu umechanganyikiwa, alafu unajiita shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye anajua kwamba tayari hata kama nitatukanwa, hilo haliwezi niondoa katika uhusiano wa Mungu. Hata kama nitasambaratika, hata kama wataniona sifai, mimi ninafaa mbele za Mungu. Biblia inasema kwamba alikuumba kwa mfano wake. Kwa hivyo Mungu anakujua na anakuelewa. Ninajivunia sana Yeremia. Yeremia wakati anatumwa, Mungu anataka kumtumia, anasema kwamba mimi ni mtoto mdogo, nitaendaje kusema na hawa watu? Lakini Mungu anasema uelewe kwamba mimi nilikujua. Kwa hivyo kipaji cha utumikaji mimi nilikiweka mapema, nilikifahamu mapema. Kwa hivyo wakati unayumba yumba huku kule kule kule, Mungu anakuangalia, anakuweka tu hivi macho, kwa sababu tayari wewe sio Mkristo imara. Lakini kama wewe ni Mkristo imara, unafaa ujue kwamba ninafaa nifurahi. Anasema kwamba msifuni Bwana, heri mtu yule amchaye Bwana, sio yule ambaye ako hapa pale pale, kesho hapa, kesho kamshene. Wewe unajua ilikuwa hivi ikawa hivi. Wanadamu wamependa mambo kama hayo, na hayo ndiyo yamefanya mambo yanaendelea kugeuka. Aliyesengenya anarudi tena kuona huyu ni mbaya, yule ni mbaya. Kwa sababu gani? Kwa hivyo Ukristo nazungumza kuhusu Ukristo imara. Haleluya. Ukristo imara. Haleluya. Mkristo imara. Anasema kwamba Mkristo imara, kitaka kujua wewe umesimama imara, anasema watoto wake watakuwa wenye uwezo katika nchi. Yaani wanafanikiwa. Mtu aliyesimama imara hana wasiwasi ati kuna mchawi. Mchawi ni historia kwake. Nasikia nani hilo? Mchawi ni historia kwake. Sio kwamba ukilala njaa unaanza kusema ni kama mimi nilirokwa. Sio kwamba ukipigana na jirani ama umeenda kufurukana na nini alafu unasema mimi naonekana tu hii roho nimesukuma. Wakati mwingine tuache kujilaumu. Tujue kwamba sisi wenyewe wakati tunatoka katika msingi chochote kinaweza fanyika kibaya. Haleluya. Lakini kwa sababu Mungu anataka Mkristo ambaye amesimama imara, anajua kwamba sitaondoka. Yaani hata kama mtu amekuja hapa ako zaidi ya mimi, lakini mimi lazima nijifahamu mimi ni nani hapa. Haleluya. Kwa hiyo yule ambaye ameingia, tunazungumza kuhusu imara ya Mkristo. Yule ambaye amesimama, hana wasiwasi, anajua kwamba hili ninalolipitia. Nilikuwa nakwambia siku moja, shida ya Yohana haikuwa kwamba sasa Yesu amemwacha. Lakini Yohana alichukuliwa kichwa kiurahisi kwa sababu ya kutokujielewa. Alifika mahali akachanganyikiwa. Sasa anaanza kumuhoji Mungu. Enda muulize ni yeye ama tungoje mwingine. Na ni yeye ndiye alitabiri. Sasa kama kuna kitu unaweza tabiri alafu kikuja uanze kusema ni yeye ama sio yeye. Kwa hivyo kuna mahali alikosa mwelekeo. Na hiyo ndio shetani, kwa sababu Biblia inasema kwamba roho ya Yezebeli ilikuwa imemezea mate hiyo damu. Kumbuke ni familia moja ya Eliya ambaye aliambiwa kesho masaa kama hii ukae tayari, kichwa yako kinaenda. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anapenda Eliya, ikatendeka vile ilitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tujue kwamba kusimama kwa Mkristo kunaweza fanya jambo ambalo ungeng'ang'ana nalo, unapata kwamba limetoka kwa urahisi, limeenda kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Daudi anasema kwamba hata watoto wake, hata watoto wake, watoto tafadhali tuwe na heshima. Tafadhali nawaomba. Tunasema na wanarudia. Na Biblia inasema kwamba mtoto asiyelelewa na kiboko, wakati mwingine wanapigwa kiboko ndio waache kufanya vitu kama hizo. Wacheze lakini wasikonge konge kwa mabati. Anasema kwamba nyumbani watoto wake watakuwa wenye uwezo katika nchi. Alafu akasema kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Kwa hivyo jua kwamba tamkia watoto wako baraka. Waongelee mema, wacha kulaani watoto. Anasema kwamba watoto wa mwenye haki, yule ambaye amesimama imara, tayari ni watoto ambao wamebarikiwa. Wengi wanasoma, hawana kazi, wanang'ang'ana, wanaenda huku na kule, hakuna. Lakini utapata kama wewe mtoto wako atakaa katika uhusiano mzuri, utamuweka katika msingi ulio bora, utapata kwamba tayari Biblia inasema kwamba ataweza kumiliki nchi, kuonyesha kwamba ni mtu ambaye atabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tujue kwamba tayari Ukisimama imara, watoto wako watasimama imara. Ukilegea legea, watoto wako watachanganyikiwa. Kuna mahali tunachanganyikiwa, tunaanza kulaumu familia ama watoto wetu. Mtoto amenishinda, sijui hivi na hivi na hivi. Lakini kuna vitu vingine mtoto anarithi kutoka kwako ama aliye nyuma yako. Kusimama imara. Haleluya. Katika kitabu cha Mwanzo 28, ni lazima Mungu anaongea kuhusu mtu aliyesimama imara. Sio mtu ambaye leo ako hapa, leo tunasema tutajenga kanisa, kesho anarudi anasema sioni kama itafaulu. Huyo mtu sio mtu wa imara. Huyo mtu anatuchezea. Na watu kama hawa wakosi, wakati tunaendelea napata yero tunaenda na wewe, lakini wewe unafika mahali unasema lakini sijui. Unaona? Yaani mtu ambaye hajielewi. Wakati mwingine wakati tunaingia katika maombi tunaomba, tunaona kwamba aliye karibu na sisi ndio anasababisha mambo mengi sana. Kwa sababu gani? Nyinyi mko katika njia hii. Wana wa Israeli wengine walisema Musa hata afadhali, wengine walisema hata afadhali ungeturuhusu turudi tu penye tulikuwa. Tulikuwa tunapewa kazi ngumu, tunafanya, tunakimbizwa kama, lakini sasa chakula tulikuwa tunapata. Haleluya. Ndio maana walifika mahali, Biblia inasema kwamba wakifika mahali Musa akawaambia, hebu kuja tuende mahali hapa, ama kuja nataka niwaone, ama tuonane, tupange kitu fulani. Wakasema, Musa, hatuna haja ya kukuja karibu na wewe, kwa sababu imekuwaje wewe kutuondoa kule kutuleta hapa? Wakaanza kukwasika kwa sababu ya Musa. Wakasema imekuwaje? Walikuwa wanaona kwamba labda hata kiatu yenye Musa amevaa labda inahusika na wao. Wanaona kwamba kuteseka kwao ni hii kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiingia mahali kama hapo tunapotea. Ndio maana ukiwa unataka kushiriki ama kuingia katika ibada ama kupenda Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba Kristo ndio kanisa, kichwa cha kanisa, ni kuonyesha kwamba unafaa ujue hapa kuna nini. Lakini ukikuja na mawazo ya kusema kwamba ninaenda tu kanisani kwa sababu ya Pastor John, hakuna kitu yenye utafaidika nayo. Mungu anataka mtu ambaye amesimama imara, anasema liwalo liwe, hata kama nitapata. Wakiwa wameekelea hili Pastor John, wamemuita mwizi, wamemuita sijui nani, hiyo mimi, hiyo ni yake na yeye ni binadamu, lakini mimi nitasimama imara kwa nafasi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapata wengi tunakwasika kwa sababu napata tu mtu amekaa kwa sababu ya mchungaji John. Na mchungaji John amesimama imara, na hata kama kuna mambo mengine, mimi nasemanga kila mwanadamu ako na changamoto ya kwake. Hakuna mtu mwenye anakosi changamoto. Ndio maana Biblia inasema kwamba ninataka ushinde changamoto unayopitia. Anasema hata jaribio likikuja linakuja kwa kulingana na uwezo ulio nayo. Kwa hivyo wewe unaweza ng'ang'ana na utoke katika hiyo jaribu, lakini kama sio, unapata kwamba mtu anaanza kukwasika na kusema majaribio haya yote najua ni Pastor John. Sasa hapo tunapata Mungu anapoangalia hivi anasema okay, sawa, unaabudu Pastor John. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunafaa tujue hiyo. Mwanzo 28 na 8. Mwanzo 28. Wakati mwingine jamani, tusiende kwa sababu ya huyo mwingine, enda kwa sababu yako. Wewe unajua na unajielewa. Na nashukuru sana. Na wakati tulikaa hapa tukasukuma injili, kawa sasa tumekwama, lakini Mungu anataka watu wa aina hiyo. Ulale njaa, sura inaonekana wewe ndio umeshiba sana. Unaona?
Si hata Biblia inasema kwamba wakati unaingia katika maombi ya kufunga, wakati unamalizia, mtu asione kwamba umekunjana uso ati kuna kitu ulikuwa unapigana nayo. Na nao uso vizuri unatengeneza, ukipita haleluya. Yaani mtu hata hajui ni nini ulikuwa unafanya. Ndio maana wengine hata unaweza kuwa umefast lakini unaongea na watu, uko na watu, lakini mwenyewe unajijua. Na ni siri yako na Mungu. Mwanzo 28. Mwanzo 28, kitabu cha Mwanzo 28, 15 hadi 22. Biblia yangu inasema niko pamoja nawe, nami nitakulinda kila uendako, na nitakurudisha katika nchi hii. Sitakuacha mpaka nitakapofanya hayo niliyokuahidi. Unaona, hayo ni mambo ya Mungu. Sasa hiyo Pastor John hayuko pale, ni Mungu na wewe. Anakuthibitishia kile ambacho alisema. Akiongea mambo ya Yakobo, anathibitisha kile ambacho alisema. Yakobo sasa hayuko, ni wewe ndio uko. Kwa hivyo ukisoma hayo maandiko unatoa Yakobo unaweka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema kwamba anasema 16, Yakobo alipoamka kutoka usingizini akawaza, hakika Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Unaona, kuna wakati Mungu ako na wewe lakini wewe usijue kwa sababu ya mambo ambayo unafanya. Mahali ambapo umegeuka mwenyewe ndio umegeuka. Mungu ako pamoja na wewe. Kwa hivyo Mungu akinenea huyu jamaa hata katika usingizi, jamaa ndio alishtuka, ni nini nilikuwa ninaota? Kwani hapa kumbe Mungu alikuwa. Unaona? Kuna jambo ambalo unaweza lipitia linaonyesha kwamba tayari Mungu hako pamoja na wewe. Wakati nilikuwa mlimani nikiona panga, nikiona nini na nini, ndio nikaanza kuuliza Mungu. Hapo ndio nilijua Mungu ni nani. Kaanza kuuliza Mungu, Mungu inawezekanaje? In fact nilijifika mahali nikasema hata watoto wangu sikuwa nimewaambia kwa heri. Lakini hapo ndio niliona Mungu, nikajua Mungu yuko. Mungu yuko. Na kweli nakumbuka nyumbani wakati ninatoka hata kazi, mikutano ya mitume nini huko makesha nini na nini, na ni usiku saa 6 mpaka tukaanza kupelekana na bibi haraka haraka, akaniambia jaribu kurudi mapema. Lakini sasa mtu aliyepewa kipawa ni yule ambaye yani ni kama yani anakaanga mpaka atumike ndio aone ako sawa. Sasa ajabu ni kwamba umepita hivi, lakini nyuma yake unasikia waliua mtu ama walipiga mtu. Mungu anakuprotect. Ndio maana anasema kwamba baada ya Yusufu na Yakobo kujua hapa kumbe kuna uwepo. Unaweza kuja hapa na usijue ni nini kiko hapa. Na hiyo ndio inafanya hata watu wanatembea huku kwa makanisa iliyo na vitu nini na nini, najua hata hizo vitu vilinunuliwa namna gani. Jitahidi sana mwenyewe, hata kwako unatamani sana kuanzia chini, si ndio? Nani chema? Hey, unaenda ukijua ni nini unafanya, nini unafanya. Kwa hivyo hapo unajua hii kiti mimi ndio nilinunua. Ile nini, lakini ile yenye unaenda kunini kusherekea na kusema ni yetu, unapata kuna mahali ambapo unapotea. Ndio maana wengi wameingia katika madhabahu ya kimapepo bila kujua. Hawajui. Hata ukimwambia hapa mimi naona hivi, yeye anasema wewe, mimi ninaona niko sawa. Watu wa Mackenzie ungeenda kuambia huyu Mackenzie siku moja mtakuja kujua huyu mtu ni mbaya. Wangekukemea na mngekosana nao sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo anasema kwamba wakati alikuwa amekaa sana akiwa amechanganyikiwa, ajui ni nini inafanyika, Mungu akamwambia kuwa jua kwamba mahali ambapo unatoka hapa kuna uwepo. Niko pamoja na wewe na ninataka ukae hapo. Hiyo ndio msimamo wa Mkristo. Msimamo wa Mkristo. Wanasema kitu kizuri wewe unakiandaa kinakuwa kizuri. Kama ni kibaya wewe ndio utafanya kiwe kibaya. Ati mke mzuri wewe ndio utafanya awe mzuri. Mbaya wewe ndio utafanya akuwe mbaya. Sababu kuna mlango umeachilia. Unaona? Bwana mzuri masaa zingine ni hivyo. Kwa hivyo tunafaa tufuatilie kwamba Mungu anataka kuona jambo hili linatendeka ili Mungu aone jinsi ulivyosimama imara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama imara ni kuonyesha hata wakati chairman najipata niko hapa peke yangu, haitakikani nifunge kanisa, inatakikana niombe sana. Niambie Mungu ibada ya leo. Anasema kwamba mtakuwa wengi. Aliambia Gideon, jua kwamba tayari. Jua kwamba tayari wale ni wengi, lakini nitawafanya wakati unapigana nao atakuwa kama mmoja. Kwa hiyo jifahamu, Mungu ameita wewe. Kuna wakati nilikwambia Mungu anataka wewe. Wakati wewe unaangalia huyo mwingine unapotea. Lakini wakati unajiangalia mwenyewe na kusema Mungu, mimi nimekuja na niko na haja na wewe, anasema hataonekana. Kwa hivyo anaendelea kusema kwamba hakujua kwamba mahali hapa Mungu hako. 17 anasema kwa hiyo akaogopa, akasema mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hapa ndipo nyumba ya Mungu ilipo. Hili ni lango la mbinguni. Unaona? 18 anasema asubuhi yake na mapema Yakobo akalichukua lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. 19. Mahali pale akapaita Betheli, ingawa mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Kisha Yakobo akaweka na nadhiri akisema, kama Mungu akiwa pamoja nami na kunilinda katika safari niendayo, akanipa chakula nile na nguo nivae. 21. Na nirudi salama nyumbani kwa baba yangu, hapo ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Nalo 22, jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika yote atakayo nipa nitakutolea wewe sehemu moja ya 10. Haya ni mambo ambayo huyu jamaa amethibitisha, na haya mambo hajaongea na mwingine, anaongea na Mungu, anathibitisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anathibitisha Mungu, anajua ni Mungu, mimi na Mungu. Kwa hivyo ukisikia mawe ni madhabahu. Amejenga madhabahu, akamwalika Mungu. Mungu amemthibitishia hapa kuna upako. Kama wewe hautafahamu kwamba kanisa lako liko na upako, utachanganyikiwa sana. Huku kule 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 kule, utachanganyikiwa. Lakini ukijua hapa kuna kitu ambacho sio ya Pastor John, ni kitu ambacho kinatoka kwa Mungu, na ni siri hata mwingine kujua kwamba hii kitu kinatoka kwa Mungu. Ndio maana wewe unafanikiwa, unaendelea, na kuna mwingine analia, kwa sababu yule mwingine kuna uwezekano hajajua ni nini kiko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Yale mambo ambayo tunang'ang'ana huku kule kule kule, Mungu ameangalia akaona kwamba tayari huyu mtu akijua tu niko pamoja na yeye, kwisha. Sasa ukianza kuwasika, fulani alikuwa rafiki yangu na inaonekana mara hii hatukui pamoja na yeye, sasa umechanganyikiwa. Anasema kwamba ako na uwezo atakuondolea hata hao marafiki. Hana haja ukuwe na marafiki wengi, hako na haja kuona wewe uko na yeye, umetengeneza uhusiano na yeye. Kwa hivyo kusimama kwa Mkristo ni kwamba ni kutambua kwamba Mungu ako pamoja na yeye peke yake, si ndio? Kianza kusema Wengine wanasemanga bibi ndiye amefanya nisikuje kanisani. Wengine wanasema Bwana ndiye anafanya nisije kanisani. Hebu kuja ununulie huyo mtoto kitu yenye anataka. Shiro, kuja. Watoto kulialia na uniletee change. Nunua ya 10. Ni pesa mingi. Sijasema umpatie nini. Oh, wewe ni mawe, sawa. Na unyamaze katika jina la Yesu. Unaona? Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba tayari Mungu anataka aone kusimama kwa Mkristo. Kusimama kwa nani? Kwa Mkristo. Wewe umesimama namna gani? Umesimama. Niona wengine wakinitabiria, tunaona na wakati walikuwa wananitabiria hivyo kitambo. Sasa nikashindwa, hii ni mambo mawili tofauti. Roho Mungu anasema umesimama lakini umeinama hivi. Godfrey, umesimama lakini umeinama hivi. Unajua sasa hapo ni kama umeshindwa sasa niko wapi? Hata afadhali yule mwenye atakwambia umesimama lakini chunga sana mahali penye unaenda kufanya hivi. Si ndio? Lakini sasa unajua aliunganisha safari moja. Umesimama na umekaa hivi. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema tujue kwamba tayari kusimama kwa Mkristo kutakusaidia. Watu wanaanza kuenda huku na kule kwa sababu wengine wanataka kusema niende nifanye nini? Nitabiriwe. Mwingine mtu anasemanga, kuna mwingine aliniuliza, hiyo kanisa yenu nikikuja wanaweza ona mambo yangu. Sasa Mungu, kuna mchungaji mmoja aliniambia, mtumishi mmoja aliniambia, usijaribu kuenenda kulingana na watu. Na kama ni kusema, sema kile ambacho Mungu amesema. Unaona? Usijipate, oh, umeniletea change. Nimesema change. Sababu Mungu amesema ule tumnyamazisha. Alafu akuje kwa kanisa. Mama nani akitoka huko afunge mlango, watu wasikuwe wanaingia ingia huko. Watu wakuje kanisani. Sisi maboma yetu iko mbali. Tukitoka tumefunga mlango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inafaa tujue kwamba kusimama kwa Mkristo kutafanya, nilikwambia Mungu akitembeza Ezekiel katika bonde la mifupa, si ndivyo? Kamwambia hebu angalia, na kamuuliza unaonaje? Hii inaweza pata uhai kweli? Na huyu akasema huyu wewe ndio unajua. Na Mungu akamwambia okay, sawa. Kwa sababu mimi najua umeniheshimu. Lakini sasa mimi nakupa mamlaka, tabiri. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba wewe unaweza jitabiria. Mimi inaonekana nimerogwa, hii maisha yenye ninakaa ni maisha ambayo mimi sijui. Unafika mwisho unaanza kuona wale ambao walikufa. Unaanza kuona rat and rat ni ya mapanya, na wewe unaanza kuwaza afadhali niende nitafute rat and rat. Unaona? Tayari umetoka katika msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kusimama kwa Mkristo kunasaidia kabla yeye hajatabiriwa. Mimi nikikutabiria na ukose kufuatilia, kuna uwezekano useme ilikuwa uongo. Ndio maana wakati mnaenda kwa hii makanisa makubwa mnatabiriwa, alafu mnaambiwa na kwa hayo yote ununue kitambaa na ununue chupa ya maji. Ajabu ni kwamba mama, mtu anatembea lakini kitambaa ameweka usalama, ametii amri.
Ametii amri. Unaona? Ndio maana ile kitu ile uwepo ya kule inafanya kazi. Lakini akitoa tu na dharau, wanasemaga magonjwa tena inarudi maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Solomon alisema usipende mali ya haraka, itakuja kuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Mr. Nani, unajua wewe mguu yako ni kubwa kama yangu, kushinda yangu. Sasa mimi navaa kiatu yako ninaenda, hata mtu akiangalia anaona saa hii wanawekanga mavitu huku. Unaona? Vaa kiatu ambayo utatoshe. Afadhali watu wakutukane, wakuone wewe haufai, lakini ngoja Mungu kwa wakati unaofaa. Ndio maana anasema katika Habakuki mlango wa 3 mstari wa 2, anasema kwamba itakuja kwa wakati wake, si ndio? Atafanya kwa wakati wake, sio wakati wa mwanadamu, ni wakati wake. Kwa hivyo Mkristo ambaye amesimama imara anajua kwamba hata kama watanicheka, Mungu niko pamoja na wewe. Na ni vizuri kutambua. Naweza ona hapa makateni nini nini. Hata wewe una support wakati wanasema hey, hey. Niliwaambia kuna siku moja mtu atoka hapa akasema, mtu wangu tu, watu wangu, na ninawapenda sana kwa sababu ni watoto wangu. Akasema amehakikisha hii kanisa ni maskini, haina kitu hii kanisa. Akakimbia akaenda kwa kanisa ya Mkikuyu. Hili ni alinialika huko siku moja, nikaenda nikaona kwenye kanisa, hata kama ni ndogo, hii yetu ni kubwa, lakini hata mitambo iko na wanachanga michango ingine. Lakini ajabu ni kwamba huyo jamaa maisha yake hata ilirudi chini kuliko vile ilikuwa. No. Sasa tunayumba yumba nini? Biblia inasema kwamba Yakobo alikuwa amebarikiwa lakini ako na wasiwasi. Kesho ujombani, kesho kutwa sijui wapi, kesho kutwa hata Esau atammaliza. Na Mungu tayari alishamthibitishia baraka ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kaa pamoja. Kaa pamoja. Mimi naonanga mara mingi mnaambia watoto wenu nisikupate ukikula kwa fulani, si ndivyo? Mtu ukiwa unatembea anakupa chakula mwambie nilikukataza, si ndio? Si mnasemanga hivyo? Kwa sababu sasa unaweka, alafu sasa mimi hapa kwa nini usisikie? Kaa mahali kwenu. Kama ni njaa lala kwenu, si ndio? Kama ni kushiba kimepatikana kula, si ndivyo? Lakini maneno ya kwenda kujificha kukula huku kidogo, unakula huku kidogo, inakuja wanasema pastor, hata sijui shida ya tumbo yangu ni nini. Wewe unajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na Mkristo ambaye amesimama imara. Mkristo ambaye ana wasiwasi, anajielewa na anajua mahali ambapo anaenda. Hata mtu akikuja amsukume. Biblia inasema katika Methali 28 mstari wa kwanza, najifunia hiyo maandiko sana. Anasema kwamba ati mwenye muoga, yule muoga, yaani njia zingine anashitukanga tu bila hata kushutuliwa, si ndivyo? Na mtu aliniambia, nilikuwa pastor uniombee sana, nilikuwa nimekaa na nikasikia tu kitu kama unyevu kwa mabati na ikakata. Nikashikwa na uoga. Kwa hivyo nimekuja uniombee. Kuna wakati kitu kama hiyo inafanyikanga. Hiyo inaonyesha kama manyunyu ama yani alafu ina wewe haujaweka dawa ya mende kwa nyumba, imejaa imesambaa kila mahali. Sasa wewe umelala, alafu unasikia inakonga hata kama ni kwa mabati, nyumba zetu za mabati za ndaa. Alafu unasema basi mshindwe katika jina la Yesu. Na ni mende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatutakikani tukae katika maisha ya aina hiyo. Na hiyo ndio imechanganya watu. Kabla nikutabirie, jitabirie. Jifahamu, jijue. Haleluya.
Jijue. Kitabu cha Hesabu 30, mstari wa 2. Oh. Uliacha vitu hapa?
Place penye niliweka Biblia. Sasa nimetafuta kwa nyumba.
Nini? Nini?
Nakuanga na Biblia, sasa sijui niliweka wapi.
Kwa hivyo uliacha Biblia yako?
Sijui nilikuja nayo, sijui imerudi kwa nyumba ama imebaki bado sijui.
Oh. Oh, hapa naye hakuna. Ehe. Pole pole, Mungu anaelewa. Itapatikana. Itapatikana. 30, Hesabu 30. Kipata mbele yangu nasoma 30. Mstari wa 2.
Andiko linasema hivi: Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri,
Ehe. Nadhiri.
atakapo hapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asitengue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yatokayo kinywani mwake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yangu inasema wakati mwanaume awekapo nadhiri kwa Mungu au anapoapa kujifunga kwa ahadi, kamwe asitegue neno lake, bali ni lazima afanye kila kitu alichosema. Hii inasema mwanaume, lakini hiyo inaunganisha hii yangu, unajua Kiswahili. Lakini uelewe kwamba wanadamu, hapo ndio tumekuja kukosea. Kuna mambo mengi yenye inakukimbiza hapa na pale kwa sababu ulisema na ukakosa kufanya, si ndio? Na hiyo inaweza fanya hali yako ikue mbaya zaidi. Kwa hivyo Mkristo ambaye amesimama imara anahakikisha anafuatilia kile ambacho aliambia Mungu, si ndio? Biblia inasema kwamba Ani alipochekelewa na Penina alitoa machozi sana. Kaambia Mungu, kama utanifanyia hili. Kwanza akamwekea hata na mwenyewe na awe mwanaume. Unaona? Na nikimaliza tu kumnyonyesha nitakupa. Unaona? Na hivyo ndio alifanya. Lakini wengi niko sure tuko hapa ama wengine wameenda kujificha kwa makanisa hiyo ingine. Lakini kuna vitu ambavyo waliahidi Mungu, waliongea na Mungu na hawajafanya. Si ndio? Hawajafanya. Na mtu anasema ukiniombea tu nipate kazi, pastor, hata usiniulize chochote, nitajionyesha. Si ndivyo? Wakati anapata kazi, imeshika vizuri, hatuko na yeye tena. Kwa hivyo tumeshazoea kitu kama hicho. Kuna mtu uko na yeye, uko na yeye kwa sababu ya msaada, na kwa sababu Mungu alikuunganisha na yeye, wewe ndio uko na msaada wa kwake. Malaika anaingia ndani ya mtu, lakini akishasaidika haonekani tena. Lakini Biblia inasema kwamba tenda wema enda zako, si ndivyo? Kwa hivyo Musa anaambiwa kwamba Nimeangalia nikaona tayari kuna watu ambao walisema na hawakufanya. Sasa sielewi ikiingia mahali kama hapa, sijui kila mtu ako na yake yenye hataki hata wakati anasikia tunaona paka kwa matumbo anaanza kuogopa. Hata utamuona anatoka toka hata wakati wa ibada. Sasa roho anataka kufanya kazi, yeye anatoka kwa sababu wasimwambie kuna kitu tunaona unatembea. Niliwaambia siku moja jamaa mmoja akaenda akachafua kwa shamba la wenyewe. Sasa kuchafua, mwenye shamba akauliza, huyo jamaa hakujitokeza. Mwenye shamba akatengeneza hiyo uchafu, akasema mwenye hii mara hii, huyo ndio wa mwisho. Sasa huyo jamaa juu hii anatembea, lakini harufu inzi zinamfuata, inzi zinamfuata, harufu inamfuata, ajui. Unaona? Mpaka watu walipomwambia nini inaendelea na wewe, unaona? Sasa wakati mwingine tunaomba na tunaona nyuma yako umeng'ang'ana na speaker. Ulisema utanunua speaker, sio hapa mama penye labda ulikuwa ulisema utanunua speaker. Sasa speaker ulikuja naye hapa, na kuna uwezekano wakati tunasema haya ni wakati wa kuchanga sasa vyombo, unaondoka na speaker yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tufuatilie sana katika mazungumzo ya imara ya Mkristo. Kwa hivyo Musa anasema angalia, haya mambo yatakusumbua sana. Kuna mambo ambayo walisema na wajafuatilia. Kwa hivyo wanafaa wafuatilie, wafanye. Na kitu yenye ulinini kama unaweza leta hata kama ni madhabahu hii ama ingine, madhabahu ni madhabahu, na wewe unajua kile ambacho unafanya, na utapata umetoka katika hali unayopitia. Zaburi 50, Zaburi 50 mstari wa 5. Mtu mwenye ako na saa anaweza nisaidia nisiwe ninakosa. Zaburi 50 mstari wa 5. Yangu inasema, nikusanyieni watu wangu waliowekwa wakfu, waliofanya angano nami kwa dhabihu. Sasa sijui ni wagani. Sijui ni wagani hao wenye Mungu anazungumza, sijui ni wagani ambao anasema wakusanye. Wakusanye hao watu, wakusanye wale wenye wamewekewa wakfu. Wale wenye wamewekewa wakfu. Nakuja kuelewa, unajua tuko na tabia kusema ukiulizwa, mimi hata zaidi nimesema naulizwa kwa kanisa yako uko na watu wangapi? Nasema ni zaidi ya 50. Lakini enda kwa Mungu ulize hesabu. Mungu ndiye atakupatia hesabu kamili. Kwa hiyo aliye na hesabu akikuangalia anasema ungelijua. Ungelijua. Hii hesabu yenye unapeana hii si ya ukweli. Hesabu yangu ndio hii. Unaona? Hesabu yangu ndio hii. Kwa hivyo unapata tayari hesabu ya Mungu, Mungu anaijua. Ndio maana wakati jambo linatendeka sisi tunarudi kushutuka. Narudi kushutuka. Sema, hey, unaona? Jamani, unaelewa kwamba wakati mwingine aliye na hesabu ni Mungu. Kwa hivyo tukienda kwa magoti, mimi hata nilijifunza kujua kwamba wakati ninaomba naambianga Mungu, Mungu asante kwa sababu ya utendaji wako, na ninajua hesabu kamili wewe ndio uko nayo. Si unaona? Sema sawa sawa. Hapo ndio anasema kwamba Anasema kwamba wakati utafika kichungi kitawekwa, si ndio? Sasa kuna uchafu na kuna chenye unataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tujue kwamba Biblia inasema kwamba watafute wale ambao wamewekewa wakfu, kuonyesha kwamba wote sio kwamba wamewekewa wakfu. Anazungumza kwa yule ambaye amesimama imara, ni kwamba labda wengine tuko pamoja. Kuna mtu unapatanga mtu amekaa tu anakwambia mchungaji, mtumishi kwanza. Watu kama hawa wanakuanga na majina mzuri. Kwanga naona wengine hata wananiita dadi, baba. Janga he. Lakini ukiangalia tu naona unadanganywa. Unaona? Unadanganywa. Kwa hivyo tunafaa tujaribu sana kufuatilia kuona kwamba waliowekewa wakfu ni wangapi. Sio wakfu kwamba ukuje usimama hapa nikuwekee wakfu, hapana. Mimi hata wakfu yangu ya uchungaji niliwekwa mapema kabla. Hii ingine ni ishara tu ya kuonyesha kwamba sasa wewe watu wamekuona wewe ni mchungaji, ndio? Lakini tuna confirm ile kwanza ambayo Mungu anasema kabla nilikuwa nakujua. Haleluya. Kwa hivyo tunafaa tujue kwamba tayari Mungu anataka yule ambaye amesimama imara. Ndio maana anasema waliowekewa wakfu, wale ambao aliwawekea wakfu, wale ambao anawatambua vizuri, anawaelewa. Ndio maana nimekuambia mtoto akikosa kukula chakula hataenda kukaa kwa jirani na kufanya hivi, ana umekunywa kwa chai? Hapana. Unaona? Utapata amekaa tu kwao mpaka Mungu unapata ananena kwa njia zingine, wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mkristo ambaye amesimama imara. Isaya 19:21. Kupitia kwa nadhiri, kile ambacho wewe ulisema na ukifanya kinaweza komboa pakubwa sana. Kile ambacho ulisema kama utaweza kufanya, chenye mimi sijui na sina haja nikwambie ni kina kile, lakini wewe ndio unajua na unajielewa. Haya mambo yote Mungu anataka ufuatilie. Kwa hivyo msimamo wako, ndio maana Biblia inasema kwamba rudini mahali penye mlianzia. Ni kuonyesha kwamba ukumbuke Paulo anaambia Wagalatia, kweli mlikuwa watu wazuri, watu mkiingia pale dunia inanguruma, na sasa mlienda wapi? Kwamba anasema kwamba mlianza vizuri katika roho, mnakamilishwa. Ameona kukamilishwa ni kwamba huyu anakonga huyu, yule sikizani na yule, yule endi na yule, yule alikuwa na bidii kanisani amelegea hivyo. Unaona? Sasa unapata Paulo anawauliza, nilikuwa ninawaona mkiwa mnaenda tu sawa sawa, na hata katika nguvu za Mungu mlikuwa mmejaliwa, na sasa nyinyi kwa wakati huu mlienda wapi? Anasema kuna mtu amepata 19:21 Isaya.
Nasema hivi. Na Bwana atajulikana na Misri, na Wamisri watamjua Bwana katika siku, watamjua Bwana katika siku hiyo. Naam, watamtumikia kwa dhabihu na matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza.
Hiyo ni imara ya Mkristo kwamba anajua haya mambo sitang'ang'ana nayo, Najua mwenyewe. Ndio maana nimekuambia ni mwenyewe kujitabiria kwanza. Mungu akikuta Yesu Bartimayo akiwa anapiga kelele, kulingana na Biblia ukifuatilia sana unapata kwamba Bartimayo alikuwa anajielewa hali ambayo anapitia, na kuna mwenye hakuwa anaelewa, ndio maana alipaza sauti zaidi, na alikuwa tayari wakati Mungu Yesu anakuja anamwambia, okay, unataka nikufanyie nini? Sauti yako nimeisikia. Nasema nataka nione. Baada ya kuona, kuna ndani ya moyo wake kuna kitu alikuwa amefuatisha ambacho unapata hangeweza kusema, ilikuwa siri yake na Mungu. Ndio maana unapata alikifanya bila, baada ya kuona, sidhani kama alikaa hapo, alimfuata. Unaona? Alimfuata kwa sababu anajua baada ya kuona nitaona vizuri na sita delay, nitamfuata. Kwa hivyo tunafaa, Mkristo ambaye amesimama imara anafaa amfuate Mungu, asimame na Mungu, aseme nimekubali kufanyiwa chochote, lakini neno la kwako. Kama Danieli, kitabu cha Danieli 3. Nebukadneza alipotoa amri, Biblia inasema kwamba Shadrach, Abednego and Meshach walisimama imara, wakasema, unasikia, hata chakula yako peke yake tutasikia harufu, lakini hatuna haja. Unaona? Kwa hivyo tutasimama hivi. Wakasimama imara. Akaambiwa, najua waliahidiwa vitu mingi sana. Akasema sisi hatuna haja. Na unaona mwisho wake hawa jamaa walipowekwa katika moto waliokolewa kwa haraka sana. Mungu hakutaka haibishwe. Mungu kitu yenye hapendi ni kuona umeaibika. Kwa wakati mwingine aibu zinakuja kwa sababu ya sisi wenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kusimama imara kutasaidia wewe upigane na mambo ambayo yamekuwa mangumu na ukaione ikiwa rahisi. Ndio kitabu ambacho niliwasomea cha Waamuzi, mambo ya Gideon. Gideon alianza kujidharau akasema, mimi kwa nyumba yetu mimi ni mdogo, sifai, hata nimechukuliwa katika hali mbaya. Namba 2 akasema, hata nikitazama boma yetu haifai, imedharauliwa, nitawezaje? Mungu hana haja na hiyo. Mungu akamwambia, wewe ninakuhitaji na wewe ndio utafaulu vita vya Wamidiani. Na unaona huyo jamaa vile alienda akafaulu kiurahisi bila sasa kuondoa haya mawazo. Kupitia kwako Mungu ako na haja ya kuinua kanisa hili. Lakini kuyumba yumba ndio kunafanya wakati mwingine. Ni nani ambaye ako na moyo kanisa kuendelea? Linafaa kusimama. Mama, hata mtu akikuja hapa kwa hii kiti yako namwambia, kwanza hata ikiwa labda unaweza jipata umechelewa kidogo, hata uko na uwezo kumwambia wewe, hebu rudi hapa, hapa ndio nakaa. Unaona? Unajua mahali penye unakaa? Hakuna mtu mwenye atakutingiza, hakuna mtu mwenye atakutoa pale. Bwana Yesu asifiwe. Unajua malaika anapokuja anajua mahali penye unakaa. Na hapo ndio anaendanga express. Anapata mwingine ndio. Ndio maana unapata kwamba kuna mtu ambaye anaendesha gari ya mwingine. Unajua hivyo? Hey. Tuko na mtu anachezea mali ya kwako na ni ya kwako. Lakini ukisimama imara useme, ah, hapana, ukue kama nani? Daniel. Asema nitaendelea ku. Sasa akabaki sema, alafu sauti inasikika kule. Mungu akasema inakuaje huyu jamaa kuendelea kulia na tayari nimeshaachilia. Unaona? Kwa hivyo inafaa sisi tujitambue na tusimame imara tupate ya kwetu.
Sasa Carlos, unajua hata mtu mwingine akikuja kule, mimi nimejaribu sana kutafuta wa kualika wacheza keyboard. Hawa ninajua atakuja huyu, atakuja yule, lakini ikifika siku ya Sunday nitaona tu yule ambaye Mungu ameweka pale, mtoto wa mchungaji ndiye atacheza. Sasa inabaki mimi naaibika, lakini nanyamaza kwa sababu ninajua kuna mahali nilikuwa nimegeu. Kuna wakati mtu anatembeleanga kwa mawazo ya mwingine na ni vibaya. Tembelea kwa mawazo ya kwako na Mungu akuongoze, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Naenda nikimalizia. Kitabu cha mwisho ni kitabu cha Yona. Yona alikosea sana. Mimi nasemanga Mungu asaidie sana watu tusijipate katika maisha ya Yona. Yona Mungu anampenda na Mungu anamwamini. Kuna watu Mungu anawaamini sana, wakienda kwa vita watafaulu na wataleta majibu mazuri, lakini wanayumba yumba. Kwa sababu gani wanayumba yumba? Huyu jamaa aliweka nadhiri na Mungu. Yona, kitabu cha Yona mlango wa 2 mstari wa 9. Yona. Chunga sana usiwe na Yona. Hata Biblia inasema kwamba yeye anasababisha watu kukufa. Yeye ako tu pale ametulia. Kwanza tena Biblia inasema kwamba alikuwa analala. Kuna watu unaweza pata mambo yanatendeka na yeye ndiye anaweza kuwa kuchangamuka na kusema, hey, hili jambo tunastahili tulikabiliane nalo na tumalize. Unaona? Na ninashukuru sana kama tuseme chairman, ile jambo lenye tulikuwa tunazungumza na wewe, Mungu akusaidie sana. Mchungaji peke yake hawezi endesha kanisa. Linafaa kanisa liendeshwe. Biblia inasema kwamba waumini wanaleta nini? Eh? Msomaji wa Biblia analeta nini? Waumini wamebeba nini?
Maono.
Biblia inazungumza kuhusu madhabahu, na madhabahu ndio manager. Waumini wanafanya nini? Eh? Niliwauliza siku moja, kati ya mchungaji na kondoo, gani anastahili kuzaa? Eh? Eh, kondoo ndiye anazaa? Eh. Kumbe mnajua. Na mzai usiende kusema pastor amesema hatusaangi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo zinafaa zilete mavuno, si ndio? Mbolea. Hata ikiwezekana zingine zinaleta maziwa. Na unaweka pale, unapoona kondoo.